Naibu Rais William Ruto hii leo amekashifu siasa za ukabila akisema kuwa viongozi wanaolenga kutumia matamshi ya kutenganisha Wakenya hawana nafasi katika siasa za nchi. Ruto aliyekutana na viongozi na wakazi kutoka Ndia, kaunti ya Kirinyaga, alitupilia mbali maneno ya gavana Waiguru kuwa jamii ya Gikuyu inaweza kukodishwa tu na wala sio kununuliwa. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region.
Matamshi yaliyozua hisia mseto katika ulingo wa siasa, huku siasa za urithi wa urais zikionekana kushika kasi. Na huku matamshi ya Waiguru yakionekana kumlenga naibu rais William Ruto, hii leo Ruto aliamua kumpasha Waiguru.
Watu wengi viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu wanaanza kusema, oh, unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali tuache matusi. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa.
Wagombea urais wakivalia njuga usakaji kura za eneo la Mlima Kenya, hasa jamii ya Gikuyu yenye idadi ya watu takriban milioni 8.1 na ya kwanza kwa wingi wa watu kulingana na sensa ya mwaka 2010. Siasa za mgawanyiko zinazidi kupanua mbawa.
Sisi wote we know what we are doing and citizens of this nation are intelligent enough, informed sufficiently to be able to make informed decisions.
They must know we are not bought and we are not rented, and they must know their time has come to go home.
Kando na hayo, viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto waliipigia debe azma yake ya urais.
Once you get a leader who is tested and who has shown results, let us build that leader. Kwa sababu tukibadilisha tunaanza mpya.
Mlima Kenya ni hakuna milima mbili. Sisi zote tukiface upande wa Sugoi, sisi tuta face all of us.
Hata hivyo, viongozi wanaopinga azma ya Ruto wana kauli kinzani.
The largest community in the country have become a follower of someone. On what basis? Na kawaida nyinyi mnakuwa watu muhimu katika siasa. Sahihi tunafata tu kwa msingi gani? Hamna. Mwelekeo gani? Hamna.
Si ndio?
Umaarufu wa naibu rais William Ruto eneo la kati unaendelea kukua hasa baada ya ushindi wa uchaguzi mdogo wa Kiambaa na ushawishi wake kuonekana kuwavutia wanasiasa wa eneo hilo.
Lakini watu wengine wa
Melita Oletenges, NTV.